Leo nimekusogezea moja ya speech kubwa sana ambayo amewahi kuitoa Charlie Chaplin, mwigizaji na comedian mkubwa sana duniani, akisema, samahani, lakini sitaki kuwa mfalme. Hiyo siyo kazi yangu. Sitaki kutawala au kushinda yeyote. Ningependa kuwasaidia wote ikiwa inawezekana. Myahudi, wasio Wayahudi, watu weusi, watu weupe. Sote tunataka kusaidiana. Binadamu ni hivyo. Tunataka kuishi kwa furaha ya kila mmoja, sio kwa huzuni ya kila mmoja. Hatutaki chuki na dhihaka kati yetu. Katika dunia hii kuna nafasi kwa kila mmoja, na ardhi yenye wema ni utajiri na inaweza kutoa kwa kila mmoja. Njia ya maisha inaweza kuwa huru na nzuri, lakini tumepoteza njia. Tahama imemwagia sumu roho za watu, inatengeneza kizuizi cha chuki duniani, imetufanya tuishi katika dhiki na umwagaji damu. Tumekaribia kupita kwenye siri ya umwagaji damu. Tumetengeneza kasi, lakini tumejifunga ndani ya mashine. Mashine iliyotoa wingi imetuacha tukihitaji. Maarifa yetu yanafanya kuwa wa kisasa. Ujanja wetu mgumu na usio na huruma. Tunafikiria sana na kuhisi kidogo. Zaidi ya ujanja, tunahitaji wema na upole. Bila sifa hizi, maisha yatakuwa ya ghasia na kila kitu kitapotea. Ndege na redio zimeleta karibu zaidi. Uumbaji wa uvumbuzi hizi unalia kwa wema wa mwanadamu, unalia kwa umoja wa dunia, kwa umoja wetu wote. Hata sasa sauti yangu inafikia mamilioni duniani kote, mamilioni ya wanaume, wanawake na watoto wadogo wenye kukata tamaa, wahanga wa mfumo unaofanya watu kuumiza na kufunga watu wasio na hatia. Kwa wale wasioweza kunisikiliza nasema usikate tamaa. Huzuni iliyoko sasa ni kupita kwa tahama, uchungu wa watu wanaoogopa njia ya maendeleo ya binadamu. Chuki ya watu itapita na madikteta watakufa, na nguvu walizochukua kutoka kwa watu zitarudi kwa watu. Na kwa muda mrefu watu wanavyoishi, uhuru hautakufa kamwe. Askari, msipeane kwa wahalifu, watu wanaowadhihaki na kuwafunga, wanaoharibu maisha yenu, wanaowaambia mtachopaswa kufanya, kufikiri na kuhisi, wanaowachoma, wanaowadhibiti, wanaowashughulikia kwa mifugo, wanaowatumia kama nyama ya mitungi. Msipeane kwa watu hao wa kigeni, watu wa mashine wenye akili za mashine na mioyo ya mashine. Nyinyi si mashine, nyinyi si mifugo, nyinyi ni watu. Mna upendo wa utu ndani ya nyoyo zenu, hamchukii. Chuki huja kwa wale wasiopendwa na wasiokuwa na asili. Askari, msipiganie utumwa, pigana kwa ajili ya uhuru. Katika sura ya 17 ya Luka Mtakatifu imeandikwa, ufalme wa Mungu uko ndani ya mwanadamu, si mwanadamu mmoja wala kundi la watu, bali ndani ya watu wote. Ndani yenu nyinyi watu mna nguvu, nguvu ya kutengeneza mashine, nguvu ya kuleta furaha. Nyinyi watu mna nguvu ya kufanya maisha haya kuwa huru na mazuri, kufanya maisha haya kuwa jambo la ajabu. Basi kwa jina la demokrasia tuitumie nguvu hiyo, tujumuike sote, tupiganie dunia mpya, dunia ya heshima ambayo itawapa watu nafasi ya kufanya kazi, itawapa vijana siku za mbele na uzee salama. Kwa ahadi hizi, wahalifu wamefikia madaraka, lakini wanadanganya, hawataweza kamwe. Madikteta hujiweka huru, lakini wanawafunga watu. Sasa tupiganie kutimiza ahadi hiyo, piganie kuondoa vikwazo vya kitaifa, kuondoa tamaa, chuki na uvumilivu mdogo. Tupiganie dunia salama, dunia ambayo sayansi na maendeleo yatapelekea furaha ya watu wote. Askari, kwa jina la demokrasia tujumuike sote. Charlie Chaplin alitoa hotuba hii kwa mara ya kwanza katika filamu yake maarufu The Great Dictator iliyotoka mwaka 1940. Katika filamu hiyo Chaplin anacheza majukumu ya mchoraji na kiongozi wa kimila, na hotuba hii ni sehemu ya mwisho wa filamu ambapo anazungumza kwa sauti na mtindo wa mazungumzo, lakini kwa kweli anasema mawazo yake kuhusu hali ya dunia na matumaini ya kuleta mabadiliko. Sababu za kutoa hotuba hii ni majibu kwa udikteta wa Adolf Hitler na uhalifu wa vita vya kidunia Vya pili vilivyoathiri dunia nzima. Charlie Chaplin alitaka kutoa sauti ya kupinga ukatili wa kimabavu na mfumo wa kikatili wa utamaduni. Charlie Chaplin pia anazungumzia umuhimu wa umoja, upendo na msaada wa pamoja kati ya watu wa mataifa, rangi na dini tofauti. Alikuwa na matumaini kwamba watu wangeweza kushiriki kwa ajili ya kuweka dunia kuwa mahali pazuri na penye amani. Alikosoa tahama na ubinafsi ambao aliuona kama vyanzo vya mateso na vita duniani. Alikuwa na imani kwamba matendo ya kiholela na uongozi wa kimabavu yalikuwa na athari mbaya kwa watu wa kawaida. Lakini Charlie Chaplin pia alitaka kutoa wito kwa ajili ya haki za binadamu, demokrasia na maisha yenye heshima na uhuru. Hotuba hii ni wito wa kupigania haki na mabadiliko kwa jamii. Hotuba hii ni wito wa kuunganisha wanadamu wote, kuachana na mgawanyiko wa kitaifa, kidini au kigeni na kuishi kwa maelewano na mshikamano. Charlie Chaplin alitaka kuhamasisha watu kuwa na matumaini na kufikiria kuhusu mustakabali mzuri wa dunia. Kiufupi, hotuba hii ya Charlie Chaplin ni mwito wenye nguvu kwa ajili ya amani, upendo na haki, huku ikishikilia matumaini ya dunia yenye umoja.